Ebana, kumbe ndo maana Queen Darleen aliamua kujiondokea mapema kabisa, kwa sababu alijua huku kunakoendelea na atazidi kushambuliwa ama kwa namna moja ama nyingine hatowezana kabisa na mke mwenzake, kwa sababu unapoingia kwenye ndoa ukawa ni mke wa pili, lazima tu kabla ya kuolewa utauliza kwamba yani sababu inakufanya wewe unioe mimi kama mke wa pili ni nini? Ni kitu gani ambacho unakikosa kwa yule mwanamke wa kwanza na kadhalika. Na bila shaka Queen Darleen aliweza kuolewa kwa sababu pengine Isaka alikuwa anahitaji mtoto. Ni kwa muda mrefu kweli kweli, miaka mingi kweli kweli ilipita bila ya mke mkubwa yule Sabra kupata uzao ama kupata mtoto. Kwa hiyo aliweza kumuoa Queen Darleen ili aweze kumpatia mtoto, na tukaona kweli Queen Darleen aliweza kuolewa, hakukaa sana, akaweza kushika ujauzito, unaelewa. Lakini baadaye Mungu akamuonekania naye Sabra Mami the Brand akashika mimba, na wakalipishana miezi kadha, yani walipishana miezi michache tu, kama miezi 4 hivi ama 6, watoto wao wamepishana hivyo. Lakini kuna namna mambo mengi sana yaliweza kutokea hapo kati, lakini baadaye tukapata taarifa kwamba, na kupitia kwenye kinywa cha mwenyewe huyu Darleen alitujuza kwamba kwa sasa hayupo kwenye ndoa, unaelewa. Licha ya kwamba anampenda Isaka, ataendelea kumpenda kwa sababu amempa mtoto mzuri na kadhalika, lakini hayupo. Watu walisema hakika hautoweza kukaa hapo kwa sababu Sabra tayari pengine ile sababu ambayo wewe uliolewa kwayo, Sabra amekuziba mdomo kwamba hata yeye pia ana uwezo wa kupata mtoto, na kama ndio mwanaume alikuwa anahitaji hivyo, mapenzi yakarudi kwa mke mkubwa, wewe unafata hapo kitu gani? Ama utaendelea kukaa hapo for which purpose? Unaelewa? Sasa Sabra anazidi kumpiga huyu mtu na kitu kizito, licha ya kwamba Darleen hayupo sasa hivi kwenye ile ndoa, lakini design fulani hivi asitarajie kama anaweza akarudi, na kama akirudi basi kuwe na sababu nyingine, lakini sio ya uzao tena, kwa sababu hivi ninavyoongea jamani, Sabra ni mjamzito. Sabra Mami the Brand ana mimba nyingine tena imeshaanza kuonekana, ikiwa yule mtoto ana mwaka mmoja tu. Jamani, watu kweli wameamua siku hizi. Tumemwona Wolper mtoto wake ametimiza mwaka mmoja tu, sasa hivi amempatia mdogo wake. Tumemwona sasa hivi kwa tetesi ama za ndani kabisa za chini chini, madamu wetu huyu Elizabeth Michael naye ni mjamzito, ikiwa mtoto wake ana mwaka mmoja tu, huku Sabra naye inaonekana ni mjamzito. Lakini sio kuonekana tu, katika harakati za kuulizwa na mashabiki mara tu baada ya kushare hizi posti, kuna namna yeye mwenyewe alitoa jibu, kiliangalia ile jibu unaona kabisa kwamba hapa kuna namna. Lakini siku zote mwenye ujauzito aweza kujibu kwamba yes, mimi nina mimba. Mara nyingi sana huwa unafahamu, yaani unajiongeza tu wewe mwenyewe kwa vitu ambavyo unakuwa unaviona, kwa sababu hata Nandy kipindi kile wanasema jamani, kwani pua langu lina nini? Alikuwa anajitahidi kweli kuficha, lakini unaona namna ambavyo kadri siku zinavyozidi kuongezeka ama siku zinavyozidi kwenda, mabadiliko na katika mwili yanazidi kuongezeka. Sasa Sabra this point labda asiendelee tena kuposti, lakini kama akiendelea kuposti, endelea kumuona hivi akiwa mjamzito na mimba yake ikiendelea kukua. Kuna hizi posti ambazo Sabra ameziweka hapa kwenye page yake katika biashara yake ya nguo na urembo na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anatangaza hizi shanga ambazo unaweza ukazitumia kuirembea nguo yako. Unaweza ukawa umeshona tu nguo ukapachika na vishanga shanga, nguo yako ikawa na muonekano mzuri kabisa maridhawa. Sabra akaandika, jamani, hizo ni shanga, unaweza kuweka popote unapotaka, unaweka, unaelewa. Lakini kwenye hiyo posti sasa, hili gauni ambalo amelivaa anaonekana hapo katumbo kameshiba, yani kama ni kuvimbiwa amevimbiwa haswa. Sasa watu wakawa wanajiuliza, asilimia kubwa kwenye comment huku wameanza kusema mbona kama kuna kitu kimehappen, mbona kama kuna kitu kimeonekana. Alafu posti hizo mbili zote, yani kuna ile posti nyingine ambayo anashuka kwenye ngazi unamuona kwa mbali, lakini unaona kabisa kwamba Sabra tunayemjua sisi sio huyu. Ehe, mbona katumbo haka jamani, kwamba mtoto mwaka mmoja sasa tumbo halijarudi tu, linafuata nini? Kwa kitambi kinafuata nini hapo? Unaelewa? Lakini pia wataalamu wa mambo wanakuambia kwamba sisi wanawake tunajuana, yani kwa maana kwamba mimba huwa inajulikana tu na kitambi cha kawaida cha kunenepa pengine ama kuridhika huwa kinaonekana, lakini na kitambi cha kushiba ama kuvimbiwa huwa kinaonekana na kujulikana. Hii sio kitambi cha kawaida bali ni ujauzito huu, watu wamesema hivyo. Kuna huyu mmoja akasema hapa, mbona kama naona something inside. Anauliza mbona kama naona kitu hivi ndani jamani. Sabra akamjibu akamwambia acha umbea, nimeshiba tu.
Anamwambia acha umbea, nimeshiba tu. Can you imagine mhusika akikujibu hivi? Unashindwa kujiongeza kwanza hapo ni kwamba hili jambo lina uhalisia kiasi gani. Ameweza kuandika hivyo na akamjibu hivyo, akamwambia acha umbea, nimeshiba tu. Lakini huyu akamwambia kwamba mimba ya pili hiyo jirani atakufa safari hii. Anamwambia hiyo ni mimba ya pili, jirani atakufa safari hii. Jirani hapa anayeongelewa ni huyo Queen Darleen ambaye kwa sasa haku mwanzo anakuambia bora niko single na enjoy. Akitaka kwenda klabu anakaa we huko mpaka asubuhi, hakuna anayemuuliza. Alituambia hivyo ama katika nyimbo ambayo alionekana kuna siku anaimba, lakini baadaye tukapata kujua kwamba ni kweli hayuko na Isaka. Sasa kwa vyovyote vile kama yeye ameshaachana na Isaka, sidhani kama ataumizwa na jambo hili, japokuwa kuna hali fulani vya kuumia, kuna hali fulani ya kuumia. Yes, unaelewa eh? Lakini ndio hivyo anakuambia jirani atakufa safari hii. Mwingine akacomment akasema kwamba ana watoto wawili already, kama kweli mimba hiyo atakuwa ni watatu inshallah. Wewe anatuambia na watoto wawili tayari. Lakini inasadikika kwamba Sabra ana mtoto, lakini kwa huyu Isaka, huyu ni mtoto wa kwanza. Wa kwanza Sabra hakuzaa na mwanaume huyu, inavyoonekana, yani jinsi ambavyo inasemekana. Kwa huyu atakuwa ni mtoto wa pili. Huyu mwingine akasema ni kama mimba hivi kweli, wakati wa Mungu na wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, Mungu azidi kukubariki. Huyu anasema tumbo hilo safi mama, Mungu ni wetu sote. Mwingine akasema hapa mama akija. Okay, aambia mama Kija. Kwa wengi sana comment zao hapa zinaelezea kwa habari ya mimba, na siku zote unaambiwa lisemwalo lipo na kama halipo basi laje. Lakini kwa kile ambacho amekijibu yeye mwenyewe kwamba acha umbea, ni ameshiba tu, unaona hapo amevunga tu, ameshindwa kutuambia ukweli, lakini hiyo ndiko kinachoeleweka kama kinachoonekana. Huyu anasema hii ni mimba au macho yangu hayaoni vizuri? Anajiuliza yeye mwenyewe hapo kwamba hii ni mimba au, wanasema mimi naona nyonyo tu. Wanasema it is nice but little too much. Wanasema Mama K tena au tumbo la uzazi hukufunga. Watu wanajiuliza kwamba ni Mama K ama tumbo la uzazi hukufunga. Jamani, tumbo la uzazi hilo mwaka mzima jamani, na miezi kadhaa, kwa sababu yule mtoto wake huyu Batam bila shaka alizaliwa tarehe ngapi? Kwenye 7 hivi mwezi wa 4 mwaka 2021, kitu kama hiko. Sasa leo hii ni tarehe, ni mwezi wa 11 huu, mwaka 2022, ni mwaka umepita. Hata kama ingekuwa ni operation si mtu anaruhusiwa kufunga tumbo mara baada ya miezi mingapi kupita, sijui ni 6, sijui ni mingapi. Kwa angekuwa tayari ameshalifunga na limesharudi. Na wanawake wa siku hizi wasivyopenda vitambi, ina maana Sabra unataka kuniambia na kukubali kitambi yeye kwa tafsiri ipi? Anyway, wewe anasema tangu Queen Darleen na achane na kibenteni wako, waambie wa Insta wamekususia mno. Okay, kwa ndo hivyo sasa watu wengi sana wanasema hapa huu ni ujauzito, lakini kama ni mimba, Mungu ni mwema kwa sababu amezunguka, amehangaika kweli kweli. Kwa kama ni kizazi kimekuja kwa wakati huu, basi ana haki ya kuendelea kuzaa na mambo mengine kama haya, kwa sababu watoto ndio kitu ambacho kinaleta furaha katika familia, ndio kitu ambacho kinaleta furaha katika ndoa pia. Na ndio maana hata huyu Wolper amepata shida katika uzazi, lakini Mwenyezi Mungu tu alivyombariki akaona hapa hapa, hata kama mtoto ana mwaka mmoja, ngoja nimzalie mwingine, mdogo wake mwingine, nikikaa kulea basi nilee, kwa sababu hata shida yenyewe nimepata kwa habari ya kuzitafuta hizi mimba. Kwa hiyo sio dhambi as long as huyo ni mume wako. Bana, sio kwamba umezaa na mwanaume wa mtu, basi zaeni tu mkaongezeke mkaijaze nchi. Anyway, achilia comment yako juu ya hili, lakini kwa habari nyingine nyingi usiache kutufuatilia. Mary Joseph nikutakie.